Nikusalimu kwa jina la Yesu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia mafundisho ambayo Mungu Mwenyezi ametusaidia, ametupa neema ya kufundisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Topiki ninayotaka ni kufundishe au tuangalie ni topiki inasema hivi kwamba kama jina lako au picha yako ipo kwenye madhabahu ya kishetani utaona haya mambo tisa. Kama jina lako au picha yako ipo kwenye madhabahu ya kishetani au ya waganga au ya wachawi au ya washirikina, utaona haya mambo tisa. Mamilioni ya watu leo wanaishi duniani, lakini nyuma ya pazia kuna maneno wanatamkiwa. Maneno wanayotamkiwa ni maneno kwamba huyu mtu apate ajali, afe, wakichukua ishara mbalimbali za vitu, wengine wakichukua mayai mabovu, wengine wakichukua wanyama mbalimbali, wadudu mbalimbali, wengine vitu mbalimbali kama mavi au nini, na wakivitamkia kwa kutamkia jina lako na kitu unachokifanya ili kisiweze kufanikiwa. Kumbuka watu wa giza wanatumia vitu vya kidunia na wanatumia maneno na wanatumia sadaka. Mwingine anaweza kufunga mfungo, mwingine anaweza kutoa sadaka, mwingine anaweza kuchinja akatoa kafara fulani. Hayo yote ina maana yanafanyika ili adui apate nguvu na nafasi ya kutaka kuathiri maisha yako. Kwa hiyo kinachotokea ni process ya kiroho inayohusisha maneno na matamko. Ndio maana ukifuatia vizuri kwenye maandiko yametuambia watanena maneno lakini hayatasimama, watafanya shauri lakini halitathibitika. Kwa hiyo shauri ni mipango ambayo ile mipango wana maneno wanazungumza, lakini pia anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Inawezekana ni kitendo au tukio wamepanga, lakini na kila maneno atakayotamka hayatofanikiwa. Ina maana ni maneno. Kwa hiyo silaha za adui zinaweza ziwe ni maneno au tukio fulani la kukudisappoint litokee kwenye maisha, labda wakuchongelee alafu wewe upokee ujumbe, au wafanye tukio fulani kwenye mazingira yako ambalo linakuletea hali fulani isiyofaa, labda wachukue mavi warushe kwenye mazingira yako. Kwa hiyo adui anaweza kutumia kitendo au atumie maneno. Hayo yote ni mambo ambayo lazima uyajue. Sasa adui kama amechukua jina lako, picha yako au kitu chako kwenye ulimwengu wa roho wa kishetani, na wapo wananena maneno au wanafanya ishara au wanatoa sadaka na makafara, kuna vitu utaanza kuexperience kwenye maisha yako. Hivi kianza kutokea, stuka mapema, anza kugeuza, anza kuomba, hata kama huoni kitu, hata kama hujawajua hao maadui, lakini unatakiwa usimame na Mungu, uanze kupinga hizo hali, uanze kutembea katika njia inayompendeza Mungu ili Mungu aweze kukuokoa. Unapoanza kuona haya, cha kwanza, hofu na mashaka visivyoelezeka. Unexpectedly you feel fear and worry. Yaani unakuwa ni mtu mwenye hofu, mashaka, wasiwasi. Yaani hata vitu vidogo, hata mjusi au kitu chochote, hata hakuna chochote kilichokutishia, lakini ukikiona, yaani unashangaa moyo kila wakati haujatulia, una hofu hofu na mambo. Yaani kama upo kiroho na wakati upo kimwili. Yaani ni kama unatembea kiroho na kuna kitu kama kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Basi Mungu anakuwa anakutaarifu, jua kuna kitu kiroho na mambo fulani kwenye madhabahu za kichawi yanaendelea kinyume na wewe. Unachotakiwa ni kusimama vizuri kwenye maombi, kwenye utakatifu na kwenye kulinda fikra zako na mawazo yako, usije ukamkosea Mungu au kuruhusu milango ya mapepo kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni jua kwamba ukianza kuona unapata taarifa mbaya au hasara au mikosi ya mara kwa mara au bahati mbaya kwenye kila kitu unachokifanya. Kila unachokifanya utadhulumiwa, utatapeliwa, utapata hasara, utafanya uchaguzi au maamuzi yasiyo sahihi, utashangaa unaanza kufilisika, kupoteza, kutapeliwa. Jua kuna mambo yananenwa ili upoteze kila kitu kwenye maisha yako. Lakini tatu ni kuona tandu kwa macho au ndotoni. Unashangaa unakutana na tandu ndotoni au kwa macho.
Jua hiyo ni ishara ya adui ambaye amepanga vitu vibaya ili viweze kukutokea. Kwa hiyo lazima uombe, ujitenge na hayo mamlaka za giza. Au unashangaa nyoka unakuta yuko ndani ya nyumba yako au yupo kwenye mazingira yako ghafla, na ukiangalia hakuna mazingira yote ambayo yanaweza seme nyoka anaweza kutokea, lakini unaanza kuona. Au unashangaa wanyama na wadudu, makunguru na viumbe mbalimbali vinaanza kuchezea kwenye nyumba yako ambavyo haikuwa kawaida. Au unashangaa labda hawa wadudu majongoo, yani kila ambacho ulikuwa si kawaida kukiona, lakini kinaanza kuonekana mazingira fulani. Wanaweza kuwa ni mapaka, yanaweza kuwa ni mambwa, yanaweza kuwa yani viumbe. Maana shetani huwa anaweza kuconnect na viumbe tofauti tofauti. Vikija vile, ina maana inakuwa ni monitoring spirit, ni roho za kukufuatilia ambazo adui amezituma. Anaweza kutumia hata mijusi ili kusudi zinakuwa zinanasa taarifa, na wale wachawi na waganga wanapata taarifa. Kwa hiyo hapa duniani lazima uwe vizuri na Mungu ili unapokuwepo uwe na ulinzi wa Mungu, hata kile unachokizungumza shetani asiweze kupata mlango, au wewe unapokuwa ugeuke moto ili kila kilichopo chochote cha shetani au cha adui kiweze kuangamia na kuteketea. Na hapo ndipo utaweza kutembea katika nguvu ya Mungu na kuona ushindi katika maisha yako. Lakini kitu cha nne unashangaa ni ujikwaa kwenye jiwe kirahisi. Kila mara unajikwaa, unaweza ukute kidole chako fulani chenyewe kimeshaoza kabisa kwa sababu ya kujikwaa, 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 kujikwaa. Sasa ukiona unapenda kujikwaa jikwaa, jua ni kuna maneno mabaya unatamkiwa. Au unashangaa ukipita sehemu, kila wakati ukipita sehemu unashangaa kama moto au kuna harufu mbaya. Moto au harufu mbaya, jua hapo kuna nguvu fulani inayoendelea hapo kwenye hayo mazingira. Inaweza iwe ni nguvu ya giza au matamko au kilinge cha wachawi, au pia muda mwingine inaweza kuwepo nguvu ya Mungu. Inategemea umedetect vipi na rohoni umesikia vipi na Mungu, roho wa Mungu amezungumza vipi ndani yako. Si kila kitu au kila ishara inayotokea ni ya shetani, kwa sababu usije ukampa shetani utukufu. Kuna vitu vingine ni Mungu anafanya. Unaweza uwe ndani ya nyumba, unashangaa ulikuwa unaomba, ukahisi kama mtu anapita. Sasa jua ni mawili. Huenda ni malaika kama ulikuwa unaomba, lakini kama ulikuwepo kizembe kizembe, huenda ni shetani, kwa sababu haupo kwenye maombi. Kwa hiyo shetani anaweza kuja. Kumbuka unapokuwa unaomba kwa roho na kweli, jua moto unakuwa umetanda sehemu. Kwa hiyo viumbe kama malaika, roho zinaweza kukutembelea. Lazima tufike level shetani asitutawale zaidi. Wengi tumesha muogopa shetani na kumuona ndo kila kitu kuliko Mungu, na wakati pia na Mungu yeye ni mkuu sana, na yeye yuko upande wetu kwa urahisi zaidi kuliko shetani tunapokuwa tumeokoka na tunampenda Mungu. Lakini tano, unashangaa matatizo ya kiafya yasiyoelezeka yanaanza kupata mwili wako, unakuta haujawahi kupata amani. Unashangaa mara hivi, mara shingo, mara pua, mara kichwa, mara yani unashangaa mara miguu, mara vitu vinauma hivi, mara yani unashangaa mara mapresha, mara makisukari, mara yani unashangaa wewe mwili wako ni kama umeoza. Umeshatumia madawa, umeshafanya kila kitu, lakini hakuna matokeo. Kila wakati, kila mara, kila wakati. Sasa hiyo yote ni shetani anataka kukufilisi na pia ni adui anakuwa kazini ili akumalize. Lakini sita, unashangaa ni matatizo ya kiuchumi, unafungwa, fursa zako zinafungwa hadi unashangaa unakosa hata hela ya kula. Unashangaa milango yote inafunga, hata ubunifu unaondoka, hekima inaondoka, hamu ya kufanya kazi inaondoka. Unashangaa ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini unafilisika, hata nguvu ya kuanzisha biashara au kufanya chochote kwenye maisha yako inakosa. Unabaki ni kama ombaomba, au unaanza kuwa tegemezi, au unakosa cha kufanya, unaanza kuishi maisha ya taabu. Na wakati wewe ulikuwa mfanyabiashara umefanikiwa sana. Kwa hiyo jua ni adui amekufunga, anafanya mambo ya ajabu, amechukua jina lako au kitu chako chochote au picha au kitu chako, ina maana wapo wanakitamkia maneno ya kishetani kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima usituke, toke usingizini, usimame, usije ukaangamia hapa duniani au kuishi kama mtumwa na wakati wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka hapa duniani kitu cha kushangaza ni kwamba wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. Unaweza ushangae wale ambao hawamwamini Mungu, wao wanaendesha magari, vitu vya starehe, Ni watu wamefanikiwa, lakini watu wa Mungu ni watu maskini na ni ombaomba na ni tegemezi kwa hao watu. Hiyo ndo inamaanisha sisi ni wana wa wafalme, lakini tunatembea kwa miguu, lakini wale watumwa wamepanda farasi. Kwa hiyo usikubali hiyo biashara, amka kutoka usingizini. Kumbuka Mungu alipokuita hakukuita kama mzembe. Wengi wa Kristo wanapookoka, ubunifu unaondoka, wanahisi fedha au vitu watavipata wakikaa tu pale au wakitamkiwa tu. Yesu kwenye maisha yake yote na prosesi nzima alikuwa anabariki watu wenye kitu. Maandiko anasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Ukilala ukajisahau ukadanganywa, mara toa hiki utabarikiwa. Lakini umetoa tangu utoe unazidi kufilisika. Toa, toa, unajimaliza, unazidi kufilisika. Toka usingizini, amua na ujue kwamba lazima vitu vya kiroho utumie akili na maarifa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu